Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na Bi Mdada Huba. Najua ukimwona Huba hapa mwenyewe ametisha, japokuwa morning nini mazingira hajakaa sawa. Mimi niko mimi Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo. Najua kile ambacho kimetufanya mpaka tuje kwa Huba mwenyewe unakifahamu kama fans sugu wa Huba ama wa VibrationTV. Najua tulikuwa kwenye IP ya usiku wa Huba, lakini ilichukua muda sana kuona IP kuingia mtandao. Nataka nipigilie mastori. Mimi ni Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe, dondosha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Topaz GR, tuonane duniani. Ciao. Nakuaje?
Show.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kona.
Yeah.
Umepoa, shida nini?
Nimepoa, ndo kawaida yangu sasa hivi kupoa.
Ni kitu gani ambacho kinamfanya Huba apoe kwanza siku hizi?
Ndo maisha ambayo nimejisikia tu kuishi sasa hivi.
Yeah. Ni new life ambayo umejisikia kwanza nayo. So kabla
Lazima kuna vitu nibadilike.
lazima kuna vitu ubadilike. Ni kitu gani ambacho kilimfanya Huba mpaka abadilike style kama na hiyo?
Kwa sababu niliona vitu ambavyo nilikuwa navifanya hapo awali vilikuwa sio vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama nimebadilika najua comment lazima ziwe nyingi, lazima za matusi, za kufurahi.
Yeah. Au sio? Kwa kuna vitu ambavyo ulikuwa unaifanya hapo awali ulikuwa unasoa vizuri, kama vitu gani hivi?
Ni vingi tu.
Yeah. Nataka uniambie kama mmoja wapo vitano nini tujue sababu ambayo imesababisha mpaka Huba abadilike.
Kama zamani nilikuwa napenda vibe sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimebadilika, mambo ya vibe sipendi tena.
Yeah.
Ya kwa nataka niishi tu maisha yangu ambayo ni simple kabisa.
Yeah. Au sio? Uishi new life. Au sio? Yaani nilikuwa kwenye party ya Edwin, vipi ulirudi saa ngapi?
Nirudi mida ya saa 1 hivi.
Saa 1 usiku. Au sio? Vipi sikukuonaga kwenye ukumbi nini kucheza nini, ama ulikuwa ndo ushabadilika tangu jana ama kurudi nyuma huko?
Kwanza yale mambo mimi siyapendi, kwa sababu kama nimefika pale ni kwa sababu ya heshima tu.
Yeah.
Ya, kwa sababu ya heshima tumeshirikiana naye kwa vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Ya, pia kuna vitu alinisupport vikubwa, kwa kama na mimi nilienda pale.
Yeah.
Ya, ni kama vile support tu. Maana uwepo wangu ulikuwa ni lazima kuwa pale.
Au sio? Kuna vitu ambavyo walikusupport kwenye IP yako ama kabla ya IP? Vitu ambavyo walikusupport
Baada ya IP.
baada ya IP. Ndo hakuna vitu ambavyo alikusupport Edwin kama Edwin. Au sio? Unajua tusizunguke sana na kitu ambacho kimetuleta, tunataka tukizungumzie sasa hivi. Na nataka nifahamu kwanza chanzo cha IP kutokuwahi kupostiwa kabla, maana ishachelewa sana mpaka sasa hivi, na najua kama kuna mwezi ama kama wiki tatu hivi tuliingia kwenye usiku wa Huba, lakini tukasubiri IP, wakatuambia kuwa itapostiwa kwenye Wadunge Company, lakini tukakaa kwenye Wadunge Company tukaja kuona ni juzi. Inakaaje kwanza hii?
Ya nyimbo zilichelewa kupostiwa.
Yeah.
Lakini kuna changamoto tu zilitokea za kikundi.
Yeah.
Siwezi kuziweka public, ndio kwa maana nyimbo zilichelewa.
Yeah.
Lakini nyimbo zimepanda. Ya, na namshukuru Mungu zinaendelea kufanya vizuri.
Endelea kufanya vizuri. Na kwa nini kuongea labda kabla ya IP kupanda uambie fans zako kwa sababu gani sijapandisha IP, naomba sorry. Na tuliona Huba ulikaa kimya tu.
Niliongea kwenye baadhi ya media.
Yeah.
Yeah.
Uliongea kwenye baadhi ya media. Au si, lakini kuongea kwenye media yangu.
Aya, kwako ndo sikuongea tu, labda hamkunifuata mkaniuliza matukio yalikaaje.
Yeah.
Ila kwenye media zingine nilitoa taarifa na nikawa please mashabiki zangu, kulingana na tukio lilitokea alafu nyimbo zimepostiwa, muda ushaenda.
Yeah. Muda ushaenda. Right. Unajua comment zimekuwa nyingi sana, najua nikirudi nyuma kwenye surprise show ulisema kuwa phone yako ilipotea. Watu wakawa wanasema kuwa labda Huba alishindwa kuposti kwa sababu ya simu yake kupotea ama vipi?
Yeah, of course na hiyo ni mojawapo hivi vitu, kwa sababu simu ambayo kwanza nilikuwa naitumia ilikuwa ni simu ya kawaida.
Moja wapo changamoto. Yeah.
Kwa hiyo ilivyopotea kwenye sherehe ya surprise show, nikakaa kimya kwa muda, ndio kwa maana nyimbo zilichelewa pia kupandishwa.
Yeah.
Lakini hiyo ndo mmojawapo wa sababu kubwa ya mimi kuchelewa kupandisha nyimbo.
Yeah. Hiyo ni moja wapo sababu kubwa kuchelewa kupandisha nyimbo. Lakini sasa hivi ushapata bahati ya kuwa na simu seti.
Yeah.
Au sio? Kwa umeishi kama wiki mbili hivi una simu.
Yeah, nahisi ni wiki 2 hivi.
Una wiki mbili. Yeah. Moja wapo fans wa Huba mimi ni wa kwanza. Unajua mimi nilichukua audio ya Shataka ulifanya na Dick Real. Unaona eh? Nikaja kuona mziki unaendelea, baada ya dakika 2 unakata. Mziki ukikata afu kule mwisho kule. Yaani inaendelea dakika zinaendelea lakini hapaimbi ama beat haipigi. Vipi mmeposti style gani kwanza, style ama ndo nyimbo ilivyopigwa studio ama vipi?
Na ambaye alitengeneza cover ndo alitengeneza vibaya.
Yeah. Alitengenezaje ama mlikuwa hamna serious na kazi? Maana hauwezi ukaruhusu mtu aposti kitu chako na hujakikagua.
Yeah, Mimi kwanza nitaomba sorry kwa sababu sikukagua ile nyimbo, ila kuna nyimbo baadhi nilikagua.
Yeah.
Kwa sababu muda ulikuwa ushaenda, ilibidi waposti hivyo, ila hiyo hitilafu tulikuja kuiona baada ya kuposti nyimbo kwa YouTube.
YouTube.
Lakini tulivyokagua nyimbo hitilafu ilikuwa haipo. Kwa hiyo tulishindwa kuelewa ni ilikuwa ni tatizo gani.
Oho. Kwa sababu hamkuchukua hatua yoyote ile labda kutengua hitilafu kama na hiyo ama nini?
Na hisi ndio bado kinafuatiliwa ili iwekwe sawa.
Yeah. Iliwekwa sawa. Right. Vipi kwenye party ya IP ilikuwa inaitwa Usiku wa Huba, na kwenye IP yenyewe imepostiwa Mama Lao. Vipi unaweza kutueleweshaje hapo tuelewe, mafans washindwe kuongea vitu vingi sana?
Yeah, mi EP yangu sherehe yangu niliita Usiku wa Huba.
Wa Huba. Yeah.
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho nilipendelea kitu hivyo.
Yeah.
Pia EP kama mimi nimeita Mama Lao ina maana mimi ni mama wa wasanii wote. Kwa sababu kama watakuja wasanii nyuma yangu, watafanya kazi na wanaendelea kufanya kazi vizuri, lakini wataniacha hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi kama ni matusi mengi tushatukanwaga, tushasemwaga vibaya, lakini msanii bila moyo huwezi kuweza kazi ya muziki.
Muziki.
Ya sanaa huwezi kuiweza kwa sababu kuna ambao watakutukana, kuna ambao watakuongelea vizuri. Kwa mimi naamini kwamba watakuja wengine na bado wanaendelea kuja wasanii wataniacha hapa.
Yeah.
Yaani mimi ni mama yao tu, hiyo hapo haiwezi kubadilika.
Yeah. Right. Ndio maana uliamua kujiita Mama Lao.
Yeah.
Asema mama wa wasanii wote wa kizazi ambacho kitakuja ama kizazi hiki hapa.
Kwanza hichi na kitakachokuja chote, maana wenyewe watakuja wataniacha hapa.
Yeah.
Yaani mimi siwezi kubadilika, mimi nitabaki kuwa Huba tu. Hamna mtu ambaye anaweza kunipindua labda.
Dua. Yeah. Au sio? Labda kwanza mimi nikupe ushauri. Unajua sasa hivi Sister Duna amekuwa boss lady. Vipi unaonaje Huba na wewe uache muziki wa boss lady tu nini?
Hamna. Kila mtu na future yake. Mimi future yangu ni kuimba, napenda kuimba, siwezi kuwa boss lady. Labda yeye future yake ilikuwa sio kuimba, ndio kwa maana aliacha na kuamua kuwa anawasimamia watu.
Yeah. Oho, kwa hiyo wewe future yako ni muziki tu, hata mtu ajitokeze anataka mimi nataka Huba niwe msanii, hata mimi nikijisikia kuwa msanii huwezi kuwa boss lady wangu nini?
Hapana, mimi ni mwanamuziki tu kawaida.
Yeah. Right. Kwa nini IP ya Huba imepostiwa kwenye Wadunge Company na tuje kuona ngoma ya Huba kwenye Wadunge Company? Kuna muziki ya Sevia na P Boy Striker.
Kuna nyimbo yangu pia mimi na P-Boy Sureka, kwa hiyo sio kazi zao tu.
Yeah. Au sio? Unatuambia sababu mpaka ifikie kupostiwa kwenye Wadunge Company.
Kwa sababu ni channel mpya na imefunguliwa na inabidi tuipush iende mbele.
Yeah. Kwa hiyo unataka kumaanisha management ambao alisababisha mpaka IP ifanyike ni watu wa Wadunge Company set.
Hapana.
Yeah.
Mtu ambaye alisababisha EP yangu ifanyike ni brother tu ambapo USA. Nimeishi naye vizuri. Ako alinitest tu akaniambia, mdogo wangu, ningependeza sana tufanye kazi kama ile aliyoifanya Pamela.
Right.
Kwa kama iliitwa Usiku wa Huba ni kwa sababu ya kitu alichokifanya Pamela, Usiku wa Pamela, tukaona tuite vile vile.
Yeah. Au sio? Hivi kwa nini umejisikia labda kufanya collaboration na wasanii mojawapo kama Dikerili, Sevia na Wizgenge? Kwa nini hujataka kuchukua wasanii tofauti ama upcoming nini ukafanya nao?
Nijisikia tu hata zikija kazi zingine tutafanya pia na hao.
Utafanya pia nao. Au sio? Tofauti na IP tutegemea kitu gani kutoka kwa Huba?
Coming soon ya video zangu, ya soon nitapost video.
Yeah. Nataka utuambie dates za kueleweka, maana unajua kama IP ishachelewa sana, tunatamani kuona official video.
Official video itatoka, ndio maana nasema coming soon ya official video. Yeah, soon tu nitapost video.
Soon utapost tu video. Right. Neno moja kwa watu wanakutazama na mfahamu wa Huba.
Neno moja kwa naweza nikasema hivi kwa mashabiki na mafansi wanaotufuatilia sisi wana sanaa hapa Camp. Usichukulie madhaifu ya mtu kwamba ndo mtu anakuaga kwa yale madhaifu. Mimi ni binadamu, mimi sio malaika. Kuna vile nakosea kwa hapa na pale. Kwa hiyo labda kuna makosa niliwahi kukosea hapo mwanzo, lakini kwa sababu niliweka chini nikashauriwa na nikashaurika, sasa hivi nimebadilika. Mimi nimeongea hivi kwa sababu gani? Ukija kuangalia kwenye comment za YouTube, kuna comment nyingi mashabiki wame comment vibaya, lakini mimi ni msanii na nina moyo, siwezi kuchukulia vile kwa sababu ile ni kazi yangu na labda wameamua kutoa yale matusi kwenye comment ili mimi nibadilike. Ila mimi naweza nikakanusha kwa mashabiki kwamba mimi sio yule Huba wa zamani. Sasa hivi nimebadilika na sina zile tabia ambazo labda watu waliniona nipo tofauti wakaniweka chini wakanishauri. No. Kwa kama mtu unajisikia kumsupport mtu au kumpa mtu congratulation kwenye kazi yake anayoifanya, usiweke matusi sana. Kwa sababu kuna muda mwingine yale matusi yananijenga na yananivunja moyo.
Right. Kama comment gani ambazo zilikufanya mpaka uvunjike moyo? Maana hapo ulivyoongea itakuwa umevunjika moyo kweli, si eti?
Kuna comment zingine zimenivunja moyo kiasi kwamba hadi unakuta ile vibe ya muziki Nakuwa najichukulia, sijui mashabiki wanachukuliaje, ila ni kazi yangu, itabidi nipambane. Ni kazi yangu, ila kuna comment ambazo kuna mabraza, sijui mabraza wali comment YouTube, alafu zilikuwa ni comment za kashfa, yani sijui Huba aendelee kudanga, sijui nini na nini, nawezani na muziki, ila tuachane na hivyo, tusiende huko sana kwa sababu msanii kila siku anatukanwaga na mimi nachukulia hicho kitu cha kawaida. Ila kama mtu ujisikie kusupport mtu, usiende kucomment kwenye nyimbo ya mtu au kwenye TikTok ya mtu au page ya mtu yoyote ile, matusi ambayo unajua kesho na kesho kutwa atakuja kumvunja moyo japokuwa yanamjenga.
Yeah. Au sio? Hivi unajua nataka mimi nipekue kwanza kidogo hapo. Hivi unahisi kama comment zimetoka kwa nini labda? Ama sababisho mpaka watu wafikie comment hivyo ni kwa nini?
Labda ni kufuatana na hali labda niliyokuwa naishi hapo awali. Labda inategemeana ni chuki za mimi na mtu za maisha mengine tofauti na muziki, basi anaamua alete mpaka na kwenye kazi yangu. Ila mimi waga sina hizo, yani mimi sinaga hatari kiufupi. Kwa mimi mtu ukiendelea kunichamba hivyo unaendelea kunipa ile mood ya kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. Ni sawa sawa ukimpiga chura teke au umrudishi nyuma, unamuongezea mwendo.
Mwendo. Kwa unamaanisha waliokupa comment mbaya wamekuongezea mwendo, si eti?
Wameniongezea mwendo kwa sababu kuna kitu nimejifunza pia. Kama nilikuwa nafanya vitu hivyo, ina maana kama aliandika ile comment inabidi ina maana anamaanisha nibadilike.
Badilika.
Kwa hiyo mimi zile comment zao hazikunichukiza sana kivile kwa sababu kuna vitu naendelea kujifunza.
Yeah. Au sio? Moja wapo tusema kwamba kuna watu ambao uliongea nao wakakupa ushauri. Kina nani ambao waga wanapenda kumshauri Huba sana, ambao waliona Huba wanatakiwa ubadilike, wanatakiwa ufanye hivi na hivi?
Familia yangu tu ndio waga kipaumbele sana kunishauri.
Yeah, familia yako tu. Hakuna mtu yoyote ambaye labda ni wa karibu sana kama friendship?
No.
Ama unaga friendship?
Mafriend nao ila sio sana wala kushibana, wa kawaida tu kama mazoea hivi.
Yeah. Au sio? Asante sana.
Yeah.
Yeah. Bana ulikuwa nami Thomas Jara, Mr. Kabla nikadogo nyuma kamera, simu nyingine ndozi kama dozi. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, tunashaka comment pale chini tutakuwa zaidi. Mimi ni Thomas GR. Asante.